Nimefurahishwa na mwanaume mmoja pale Simba anavaa jezi namba 13.
Sema Leonel, sema Leonel.
Anaitwa Ateba.
Anza jina mwanzo.
Sijui maneno Jafe.
Sema Leonel Ronaldinho Ateba.
Jafe, umenielewa? Kuna mtu anavaa jezi namba 13 ndani ya Simba Sport Club.
Wanayajua
Anaitwa Ateba. Yule jamaa mimi ananivutia. Na moja alilonivutia, amereceive mpira katikati ya mabeki wa Azam.
watatu.
Kuna beki mmoja wa pembeni wa Azam anaitwa Pascal Msindo, licha ya kumgonga gonga.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nyinyi mna uwezo wa kumuondoa Dosa hapa?
Nani? We nani bwana?
Mimi naendelea
Mna uwezo wa kumuondoa Dosa.
Una nini wewe mzikijitu wewe?
kusema na nitasema kwamba mimi nimechukua pande mbili.
Unaongea tu. Ehe.
Pande ya kwanza ni shabiki, lakini pande ya pili mimi ni mdau wa spoti.
Yes.
Linapokuja tokea jambo la kumsifia mchezaji alofanya vizuri, mimi nina haki ya kumsifia. Linapokuja swala la kuisifia klabu yangu, mimi naisifia. Na ndio maana nikasema sisifii Simba na sitothubutu kuisifia Simba moja, kwa sababu sisi ni watani. Watani hatuna tabia ya kusifiana. Sawa?
Na wewe huwezi ukasifia.
Na mimi siwezi nikaisifia Simba. Hapo wanayanga lazima wanielewe na wanisikie. Mimi nimemsifia Debora Fernandez Mavambo. Tena namuita tena Debora Fernandez Mavambo, kiungo wa boli.
Kiungo wa boli.
Kwa sasa hivi umekuwa una heshima, sio Debora.
Sio heshima.
Ni Dibra,
Umeelewa vizuri? Namsifia kwa performance yake alionyesha mechi mbili zilizopita.
kiungo wa boli.
Kiungo wa boli. Lakini nikasema sio Debora peke yake, sio Dibra peke yake. Yupo na mchezaji mmoja ametokea prison anaitwa Balua. Pia anavutiwa naye. Lakini jana katika kuiangalia mechi ya Azam na Simba, mimi najua matokeo ya Azam na Simba kila mechi nayajua. Hakuna matokeo tofauti ambayo tunatarajia ikicheza Azam na Simba zaidi ya Simba kushinda. Ikitokea Simba amefungwa na Azam, basi kama vile kunguru amemnyia binadamu kwenye mti. Amebahatisha. Lakini jana kwenye jicho langu la tatu la uchambuzi, kwenye jicho langu la tatu la kuangalia mpira, nimegundua Simba wana mtu mmoja anavaa jezi namba 13.
Jicho lako la nyama. Taja jina lake kwanza, majina yake matatu taja.
Sijui umenielewa Jafe? Wanayanga wanielewe. Jana katika kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Azam, matokeo mimi nilijua kwamba Simba lazima afanyaje? Ashinde. Kwa sababu kwenye mechi 15 Azam kashinda mechi hizi mbili.
Toka 2018.
Sijui umenielewa vizuri? Hapo unaona hata ukienda kuwa Muhindi unaona kwamba Simba lazima afanyaje? Ashinde. Jana nimeangalia kwenye odds, Muhindi kanidanganya, mimi nikamkatalia Muhindi. Muhindi amempa Simba alama hizi, nikamwambia wewe Muhindi sio kweli. Wewe kwenye beti, wewe unataka kutula hela zetu, mimi sikufuati ngo.
Kwenye bete
Naifuata Simba nashinda. Na Simba kweli ameshinda.
umechukua mzigo.
Sikufurahishwa na Simba alivyoshinda.
Utakwenda kunipa supu.
Nini?
Lazima mnielewe, sikufurahishwa na Simba alivyofanyaje?
Alivyoshinda.
Alivyoshinda. Lakini
Msifia Debora Fernandez Mavambo, mchezaji anayehudumu katika kikosi cha Simba Sports, akiutaka uongozi wake ambao ni wa ngazi ya juu kabisa ya mwisho katika klabu ya Young Africans, rais amtazame kwa jicho la tatu na kumkumbusha kuwa ana mkataba wa mwaka mmoja, hivyo dirisha dogo lolote linawezekana. Yupo mzee Chembela ambaye alizungumza mengi, Salumu Nasoro ambaye amekosekana kwa sababu ya changamoto ambayo imemfika hii leo, lakini tupo kuyazungumza yaliyojiri jana katika uwanja wa New Amaan Complex na hata yale yaliyojiri pale kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Ebana Dosa, uwali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ijumaa tukufu leo kwa waumini wote wa Kiislamu ni siku ambayo tunaitumia zaidi kwa ibada. Mapema tu itakapofika saa 6, dini yetu ya Kiislamu, dini yangu ya Kiislamu inaniambia acha shughuli zako, acha biashara zako, nenda kamwabudu muumba wako aliyekulea. Huyo ndio Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hicho ndo kitabu changu kitukufu ninachokiamini. Niambie ndugu yangu Jafe.
Ulipokea vipi taarifa nilokufikishia mara baada ya wanastesheni kufanya maamuzi ya kukupangusa kwenye nafasi yako ya makamu mwenyekiti wa tawi lenu hapa Wanayanga?
Tawi gugu.
Kwanza tuliweke wazi, pengine labda kuna watu hawafahamu. Sisi hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko watu wa Simba na watu wa Yanga. Hapa lazima watu tufahamu.
Naam.
Hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko watu wa Simba na wa Yanga. Wana stesheni wote tunafahamika kwa utu wetu mmoja, wawe wa Simba wawe ni wa Yanga. Sawa? Lakini kwenye hili grupu la wana stesheni yapo magrupu mawili. Kuna grupu la Yanga na kuna grupu la Simba. Na katika hayo magrupu kuna kila grupu kina mwanachama kutoka tawi lake husika. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi nina mwenyekiti wangu wa tawi la Bandari, na mwenyekiti wangu wa Bandari hayuko hapa. Kwa maana hiyo, kama palikuwa na taarifa, kama palikuwa na sitomfahamu yoyote kuhusiana na kufutwa wanachama, hilo jambo leo tarehe 27 nalikanusha rasmi. Sijafutwa wanachama. Mimi ni mwanachama hai wa tawi la Bandari, na mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu bingwa. Mimi ni shabiki na mwanachama wa timu kubwa nchini Tanzania, klabu ya Yanga African Sport Club. Niambie,
Umeongea sawa sawa, umeongea sawa sawa.
Umeliweka sawa? Chembela anasema umeongea sawa sawa. Kwa hiyo wamekufuta kwenye uadimini sasa, au huo makamu mwenyekiti ambao ulikuwa unauzungumza ni kwenye group la hapa station?
siliwezi kulizungumzia sana hilo kutokana na mwisho wa kuripoti hapa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Sitomfahamu zote hizo ambazo zilikuwa zinaendelea, nimezisikia, nimeziona na nimezifuatilia kwa ukaribu sana. Lakini yote kwa yote niseme leo ni siku ya Ijumaa, nimefika stesheni. Kama wana stesheni kupitia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga watakuwa wana kitu cha kunieleza, watakuwa wana jambo la kulifanya, basi walifanye leo ambao mimi mwenyewe niko sawa sawa. Kama kuna jambo wana stesheni kwa upande wa Yanga wanataka kulifanya kuhusiana kwamba wamenivua uadimini, wamenivua makamu mwenyekiti wa grupu la stesheni, mimi mwenyewe niko na mimi niwaambie, naendelea kuwasisitiza, uongozi ni kijiti. Kama wanaonekana mimi nimefika mwisho, mimi kwa mapenzi yangu, mimi kwa hisia zangu nimekubali kufikia mwisho. Huwezi ukaongoza watu hao ikiwa hawana imani na wewe. Haya mambo yapo mpaka kwenye vyama vya kisiasa, mpaka maofisini. Ukiona huhitajiki, basi unatakiwa ufanyaje? Ukae pembeni. Na ukiona mtu kakwambia wewe hustahili kuongoza, kuna mtu amemuona anafaa zaidi kuliko wewe. Yote kwa yote niwashukuru sana wana stesheni, yote kwa yote niwashukuru sana wana grupu la stesheni kwa upande wa Yanga. Mimi nimehudumu kuwahudumia kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi nimejitoa kadri nilivyoweza. Kama mmeona sistahili, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nipo tayari kuvua jalada langu kuwa kiongozi kwa upande wa stesheni. Nipo tayari kuendelea kuipambania klabu yangu ya Yanga. Nipo tayari kuwa mdau wa spoti nchini Tanzania. Ndugu Jafe, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Niambie
Hem, niambie umemtazamaje Debora Fernandez Mavambo?
Mavambo.
Kwani nani kamzuia wewe? Mbona umekuwa hivi? Nani kamzuia?
Swali zuri na nimelifurahia. Nimelifurahia sana. Ukimtaja Mavambo unamtaja miongoni mwa viungo bora sana kwenye nchi yetu. Sana, sana. Sitaki kupepesa macho kwenye hili. Niliwahi kukwambia Jafe, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio kama michezo mingine umejifungia chumbani kwako unakuja unasema nimeshinda goli 5. Mpira uko hivyo. Mavambo ni mchezaji mzuri kwa upande wa Simba. Mimi kama shabiki wa klabu ya Yanga, mimi sio Yanga jamani, nielewane. Mimi kama shabiki nimetamani kuwa na mchezaji kama Mavambo. Hao watu wanaosajili kupitia timu ya Yanga wanaona kuliko mimi. Na ndio maana kiongozi wetu ambaye ni rais wa timu ya nani wa klabu yetu Engineer Hersi Said ameleta wachezaji bora kwenye timu yetu. Kuna wachezaji wanaodumu kwenye nchi, hakuna hata mwanahabari mmoja alitarajia kwamba mchezaji huyu atakuja kucheza hapa. Lakini ungwana, uwezo na akili za Engineer Hersi zimefanya Stephane Aziz Ki kuwa kwenye timu yetu. Zimefanya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka miongoni mwa wafungaji bora kwenye bara la Afrika, yupo kwenye klabu ya Yanga. Yupo Pacome Zouzoua, wapo kina Dickson Job, tulikuwa hatuwafahamu hawa.
Sasa ni zamu ya Mavambo.
Mimi kwa mapenzi yangu Mavambo ni mchezaji mzuri Ni mchezaji ambaye leo kesho natamani acheze kwenye timu yangu. Mimi sio Yanga, tuelewane jamani. Mimi Mavambo. Alafu nikwambie, jana nimeangalia mechi ya Simba. Kuna kitu kingine pia nimekiona.
Kwa Simba Sports.
Kuna kitu kingine pia nimekiona. Lazima watu waelewe. Kama ninavyosema mpira ni mchezo wa wazi, basi watu waangalie mpira. Kuna mwanaume mmoja jina lake simjui, anavaa jezi namba 13.
Huyo Ateba huyo. Kawaje?
Anapata nafasi sifuri, anafunga goli moja.
Sifuri.
Hey,
Sasa huyo Dube.
simzungumzii Dube.
Sawa.
Namzungumzia mchezaji wa Simba anovaa jezi namba 13, jina simjui.
Ateba, Ateba baba Ateba.
Ndio nifahamishe, anaitwa Ateba.
Wewe taja mimi nitakwambia.
Mimi nimevutiwa sana naye.
Kaongezeka.
Unajua, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake. Ateba mechi ya kwanza alicheza mechi ya shirikisho. Nani, mechi ya kirafiki. Alifunga goli, sisi tukapiga kelele sana, amefunga goli offside. Kweli sio kweli?
Al Hilal pale. KMC sio mbali.
Hey,
Ulienda?
sikwenda. Sijawahi kwenda kuangalia mechi za Simba, niwe mkweli.
Ila kwenye TV unaangalia.
Kwenye TV naangalia. Alifunga goli juzi kombe la shirikisho. Mimi mwenyewe nilisema Ateba lile goli amefanywa back pass. Uzembe wa mabeki wa Al Ahly Tripoli ndio umemfanya Ateba kufunga lile goli. Lakini jana mwanaume kakusanya watu hawa, kaweka kamba.
Wanne. Yeye kaona wanne sio watatu.
Amecheza dakika zaidi ya 60. Amepata nafasi moja, amefunga goli moja. Hawa ndio washambuliaji wanatakiwa kwenye hizi timu zetu.
Sema hapo umenyumbua kuliko hata Masatu aliyeongea kuhusiana na Ateba.
Masato hajui mpira.
Masato maneno mengi.
Masato anashikilia ushabiki.
Usimvunjie heshima mzee Masatu.
Yanga ikifanya vizuri anakanda, Yanga ikifanya vibaya yeye anakanda, lakini for sure nazungumza.
Tuliza mshono.
For sure nazungumza.
Sawa, ndio utapaa maiki, subiri.
Licha ya Ateba, lakini leo namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, kama akimshindwa kumchukua Ateba, atuletee mchezaji zaidi ya Ateba.
Kwani nyie Simba mnawataka nini? Mmeanza na Kagoma pale fitna, mmenyamaza. Wewe umeibuka na Rafael Fernandez limeenda limekupopoa. Sasa hivi tena unamtaka Ateba.
Ndio
Tafsiri yake ni kwamba Simba iko vizuri sasa.
Simba inacheza vizuri.
Inakupa changamoto kwenye marathon za
Jafeti, kitu ambacho mimi sivutiwi na Simba ni kushinda tu. Bas, lazima nieleweke. Kitu ambacho mimi sivutiwi kutoka kwa Simba Sport Club ni kushinda. Lakini kwa performance yao mimi kama mdau wa spoti lazima niwapongeze. Si ndio? Hey, Simba imecheza vizuri lakini sijavutiwa kwa ushindi wao kwa sababu Simba ni mpinzani wetu. Akiendelea kushinda hivi atatupa uwalakini. Niliwahi kusema kwa namna Simba ilivyosajili, niliwahi kusema maneno kwa namna Simba ilivyosajili, na hakuna timu yoyote duniani iliyosajili wachezaji 10 plus ikapambana kushika ubingwa. Lakini kwa Simba hii kuna uwalakini.
Napata wasiwasi.
Hey,
Sawa.
kwa Simba hii napata uwalakini. Performance nzuri, lazima mimi niseme. Mimi kuna watu zaidi ya milioni 20 wananiangalia. Kuna watu wanaamini kwamba mimi ni mtu wa spoti. Nikija nikisema Simba icheze vizuri kwa performance yake anaonyesha, mimi nitaonekana mnafiki. Kesho na kesho kutwa watu watasema mimi naimba tarabu.
Na tayari ushakuwa mnafiki kwa wanayanga, wanaona kwa nini unasifia Simba?
Uelewa, wakasoma historia. Kuna miaka ya zamani kuna mchezaji alikuwa anaitwa Miss Gagarino Magomeni hapo. Mchezaji wa Simba ilikuwa akipita Magomeni, wana Yanga wanasimama wanampigia makofi. Ga ga ga. Wao walikuwepo.
Chembela alikuwepo kipindi hicho?
Kakuwepo huyu.
Na yeye alikuwa anapiga makofi.
Hey, hawa watu wa Simba kwa nini kuwasifia watu wa Yanga?
Sasa kwa nini hawasifii?
Kwani unadhani, ngoja.
Kwa nini Chembela hasifii?
Kwani unadhani lile jina la kompyuta lipewa mzee Manara, kapewa na watu wa Simba lile? Nenda kamuulizeni mzee Kibadeni.
Mputa.
Hey, kwa nini Manara tulimpa jina la kompyuta? Kwa nini Manara tulimpa jina la kompyuta? Kwa sababu ya uwezo wake uwanjani.
Kwa namna ulivyoongea, tafsiri ya haraka inayonijia kichwani ni kwamba uelewa wa wanastesheni kwa upande wa Young Africans ni mdogo.
Uelewa wa Tanzania wengi kwenye swala la kimpira hauelewi. Msimu uliopita kuna mashabiki wa Simba kwa wanawapongeza kina Aziz Ki. Kweli sio kweli?
Sahihi.
Kuna wengine kwa wanawadharau wale. Kuna wengine kwa wanaita mamluki wale watu wa Simba wanawasifia kina Aziz Ki. Lakini nani atasimama hadharani kusema Aziz Ki hajui mpira? Nani atasimama hadharani kusema Pacome Zouzoua hajui mpira?
Au Chama Jumpira.
Au Clatous Chota Chama hajui mpira?
Sterling.
Si ndio? Hey.
Unamuingiza Salum kwenye mfumo.
Soma ingia
Simuingizi mtu yoyote mwenye kujua mpira.
Soma ingia
Unajua kuna mdau wa mpira, alafu kuna shabiki wa mpira. Mimi nasimama pande mbili na udau.
Ushabiki na udau.
Kuna nyakati inapokuja swala la nani la ushabiki, mimi Simba hata ishinde goli 10 nitaikandia.
Haya, tusalie hapo hapo kwenye udau wa mpira, alafu tukaangazie game ya Ken Gold na Young Africans.
kama Masato yani.
Sijaridhishwa na performance, hususan dakika 10 za mwisho. Yaani Jafe, tena kupitia wanahabari, nendeni mkawaambia viongozi wetu, hakuna mtu aliyotoa wazo baya. Hakuna mtu ambaye aliotoa wazo baya kama kuwashauri Yanga kwenda kwenye uwanja wa kufanya mazoezi KMC.
Kuna nini?
Tangu tumekwenda KMC mpaka leo tucheze vizuri.
Imani gani hapo inaingia?
Utajua wewe. Utajua wewe. Lakini mtu alotoa wazo sisi tukafanya mazoezi KMC ndio ametuondoa sisi kwenye mfumo. Leo tunacheza na Ken Gold, dakika 10 za mwisho tunatamani mpira uishe.
Wana Yanga.
Ni Mungu tu ametupangia tushinde ule mchezo.
Kudra zake.
Bas.
Ila ilikuwa sare.
Lakini wale jamaa walikuwa wanakomboa lile goli.
Goli ile la Baka kumbe iko offside.
Clear goli.
Akia goli.
Hakuna offside. Na sidhani kama tulishai kufunga goli offside sisi Yanga. Jana kuna goli limefanyika la offside. Mbona uniulizi?
Asi tunaenda taratibu, maana umeanza kwa kuwasifia, sasa tunaenda taratibu.
Hakuna mtu alotukosea kama yupo mwana Yanga alotoa wazo sisi kwenda kufanya mazoezi KMC. Yaani naamini mimi, naamini kuna watu wameondoka na nyao za wachezaji wetu. Naamini.
Kwenye lile kapeti nyayo zilibaki.
Naamini. Sisi sio kucheza vile.
Ile sio Young Africans unayojua wewe.
Mimi ninavyoamini.
Una Chama ndani, Aziz Ki ndani.
Alafu tunacheza vile.
Maxi Mpia Nzengeli yupo.
Wote Dube yupo.
Hivi ile si ndio first 11?
Ndio ile ile.
Kwa marathon ni nzito sasa hivi.
For sure kabisa. Tu mimi naweza nikasema hadharani, hakuna msimu ambao ligi ni ngumu kama safari hii. Na moja ni kwamba wenzetu tuliwapigia kelele sana. Wenzetu tuliwakosoa sana. Wamekwenda kukaa chini, wametusikiliza kero zetu, wamesikiliza kelele zetu, wamekwenda kufanya maboresho. Simba hivi sasa, Simba hivi sasa, nairudia mara tatu. Simba hivi sasa kiukweli mimi binafsi naridhishwa sana na performance yao. Sana.
Unaridhika.
Sana na performance yao. Usitake kulazimisha kwamba nizungumze kitu ambacho kwangu mimi hakipo akilini. Nimeona kwa macho yangu namna Simba inavyocheza, nimemuona Mavambo kwa macho yangu anavyocheza, nimemuona Ateba kwa macho yangu alivyocheza, na mimi nasema mnyonge mnyongeni haki yake.
Mpeni.
Mnyonge mnyongeni haki yake.
Sasa hii ni zamu ya wana Simba, si ndio?
Sitaki kuamini hilo. Sitaki kuamini hilo. Sisi tuna kikosi bora, isipokuwa sisi spirit ya upambanaji kwenye timu yetu imepungua.
Inatokana na nini? Majina makubwa ya wachezaji ama ni nini?
Sitaki kukubali swali lako. Inawezekana michezo kuwa mingi, inawezekana kucheza karibu karibu, ndio imeshusha nguvu za wachezaji wetu, ndio imeshusha upambanaji wa wachezaji wetu, lakini sio faa. Hakuna kikosi bora kwenye bara la Afrika kama Yanga. Bara zima la Afrika hivi sasa linazungumzia ubora wa kikosi cha Yanga, bara zima la Afrika.
Ba lazima.
Na ndio maana unaona stories zimekuwa kubwa, sijui poti 1, sijui poti nini, lakini nakwambia for sure, kama wachezaji wetu wakiamka, kama wachezaji wetu wakirudisha makali kama msimu uliopita, tunakwenda kucheza fainali ya CAF Champions League 24-25.
Hali ikiwa ndo hivi,
Tuna kazi kubwa ya kufanya.
hata robo mnaweza mkaichungulia.
Tuna kazi kubwa ya kufanya. Jafe, nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki. Mimi naamini Mkude anaelewa Kiswahili fasaha. Mkude anaelewa.
Kiswahili fasaha
Huu ujumbe uchukue waambie wachezaji wake.
kwa Kiingereza sasa.
Kwa namna tunavyocheza kuna kitu sisi wana Yanga kimekosekana. Moja, spirit. Sawa? Moja, spirit. Kuna timu tumecheza nazo tumeshinda goli nyingi, lakini mimi bado sijaridhishwa na kiwango.
Haujaridhika.
Shehe, sisi kwa tunamkimbiza mtu dakika 90.
Sasa hizi bao 17 ambazo mmeondoka nazo mmefyeka kichaka, zenyewe zilikuwa vipi?
Ubora wa wachezaji wetu.
Sasa huku imekuwaje ghafla binivu?
Ndio maana nikakwambia hakuna jambo baya kama mtu alotoa wazo sisi tukafanya mazoezi KMC.
Mlifanya pale kabla ya mechi hizi za kimataifa na mkacheza vizuri. Why not huku?
Sisi wa Tanzania tunajuana Jafe. Sisi wa Tanzania tunajuana. Ndio maana nikasema tarehe 19 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sio mbali. Tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunamfunga Simba Sport Club.
Ni kazi kubwa.
Yaani hakuna kupepesa macho. Watakaochukia wachukie, watakaokubali wakubali, lakini hata vitabu vya dini vinatuambia msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Ila Dosa kasema kwamba na we ni mpenzi wake.
Kama tusipofanya kazi ya ziada, Simba atatusumbua mchezo wa tarehe 19.
Chembela, sikiza kwa umakini, utakuja kujibu hapa.
Kama tusipofanya kazi ya ziada tarehe 19, tutafanya kazi ya ziada sana kumfunga Simba Sport Club.
Idara zote unamuona kaimarika.
Mpaka kwenye mashabiki.
Yaani sio wachezaji tu.
Mpaka kwenye mashabiki. Hivyo unamsikia shabiki wa Simba sasa hivi anaibeza timu yake?
Kwa hiyo sasa hivi ni Yanga kama
Unamsikia shabiki wa Simba anamkosoa kiongozi wake?
sijasikia.
Kwa sababu wameshajipata. Siwaombei Mungu aendelee kushinda kwa sababu hatutokaa hapa kwenye vijiwe. Lakini naombea Mungu viongozi wetu wakae, wajitathimini, washtuke, kwa nini timu yetu, kwa nini timu yangu inacheza chini ya kiwango?
Lakini ndio game ya pili ujue,
Ndio, kwani Simba game ngapi?
ya tatu.
Tumetofautiana michezo mingapi?
Mchezo mmoja.
Tuendelee kula mtori, nyama tutazikota chini.
Chembela, Dosa huyu hapa mwanao, mjukuu wako, kijana wako, ndugu yangu, eh?
Mjukuu wangu huyu, mjukuu wangu. Huyu mjukuu wangu.
Nakuja.
Na unakumbuka Jafet, mimi ndo nilikwambia kwanza, kwa mara ya kwanza nilikwambia muoji huyu. Ulitaka kunioji mimi nikakwambia muoji huyu. Unakumbuka kwa mara yake ya kwanza?
Nakumbuka.
Akatae mwenyewe.
Nakumbuka.
Yeye mwenyewe anakataa. Mimi nani? Babu yake.
Mzee wa kibuyu.
Haya niambie.
Umemsikia kijana wako? Sasa wewe Debora ulikuwa mfahamu kweli? Nimekuuliza Mavambo.
Ah, hivyo ulikuwa unasema Debora nani? Mwenda.
Debora Mavambo.
Debora Mavambo. Namuona kwa Simba.
Una enjoy kumtazama?
Namuona kwa Simba. Namuona kwa Simba.
Unamuona? Ha?
Namuona kwa Simba.
Dosa anaona kitu pale. Nyie hamkioni?
Nisikize nikwambie, duniani kote, duniani kote. Duniani kote hakuna mtu anasifia mke wa mwenzie. Mtu anamsifia mkewe hata kama ana chongo. Mke wangu mzuri. Hakuna mtu anasifia mke wa mwenzie. Hakuna mtu anosifia mke wa mwenzie hata kama chongo. Lakini mwenyewe anasema mimi mke wangu mzuri. Isipokuwa wewe utasema mbaya, yule mwingine atasema mbaya, yule mwingine atasema mbaya. Lakini mwenyewe atasema mke wangu.
Mzuri.
Sasa mimi siwezi kumsifia. Namuona ana chongo tu yule.
Lakini kimoyo unakubali kwamba ni mchezaji mzuri.
Wachezaji wote wazuri. Kwani kuna kosa gani? Wachezaji wote wazuri. Wachezaji wote wa Tanzania waliotoka nje kuja kucheza hapa ni wazuri. Wangekuwa wabaya wasingechukuliwa.
Kwa nini
Lakini tunaenda kwa viwango.
nataka unijibie, kwa nini iliwakwaza Dosa kumzungumzia mchezaji wa Simba na kuambia viongozi kawakwaza mpaka
Basi mimi sio hilo, mimi Jafet sio hilo. Nafikiri wewe hukuwepo pamoja na mimi nilichokuwa nakizungumza. Sio hilo. Huyu ameshamsifia sana nani Debora eh? Kishamsifia sana Debora. Si unakumbuka? Nilikufanyaje? Ni mara ya kwanza siku ile kusifia. Kuna kitu mimi ninacho katika imaya yetu ya Dar es Salaam Young Africa, daima mbele nyuma mwiko.
Alivuka mwiko ambao ulikuwa umekaa vipi huo?
Huwezi mimi siwezi nikamwambia president kumwambia kwamba wewe bwana usingizi haukutoke sawa na nani huyo Debora.
Sauti. Debora.
Haiwezekani, kwa sababu yule ni mtaalamu wa kutafuta vitu.
Kwamba rais anakosa usingizi kwa sababu ya
Kwa sababu ya mtu fulani kafanya nini?
hilo likawauma.
Kafanya nini? Katika nini? Katika idara yetu halipo. Kisugu wewe unamfahamu, una miaka mingapi na Kisugu?
Zaidi ya miaka mitatu minne.
Lini ulimkuta akamsifia mchezaji wa Simba au mchezaji wa Yanga au akaisifia Yanga au akaifanyaje? Kila kinachofanyika Yanga anasema mchongo. Kila kinachofanyika Yanga anasema mchongo.
Kwa hiyo wote waishi kwa njia ambayo Kisugu anapita, kwamba anaongea sahihi kwa watu wote.
Ndio nasemaje, kila mtu wewe bwangalia, tumechukua ubingwa mara kwanza mchongo, mara pili mchongo, mara tatu mchongo. Umeona? Ina maana kwamba unataka kuniambia kwamba wewe Dar es Salaam Yanga Afrika yani ubingwa wote anachukua kwa mchongo? Ha? Hamna wachezaji wazuri pale? Hamna watu wazuri pale? Viongozi wazuri hakuna? Ushawahi kusikia hata siku moja Simba wanasema kwamba nyinyi viongozi wa Simba jana mkae muangalie hao kina, ngoja just wait.
Sasa
Just wait, wait, wait me, wait me.
kwa mantikio mtakuwa mnazungumza football au mtakuwa mna unazi mwingi?
Nasemaje? Uyanga na Usimba unazi ndio mwingi toka enzi hizo. Hata kama mtu alikuwa anafanya vizuri, anaambiwa hafanyi vizuri. Umeona?
Kwa ile miaka minne Simba anafanya vizuri, bado ulikuwa unakataa kwamba Simba afanye vizuri.
Ndio nimekwambiaje? Watu walikuwa wanakataa.
Anapeleka timu nje, bado ulikuwa
Ngoja nikwambie, nilikuwa nakataa kweli. Sio mimi tu. Wanayanga wote walikuwa wanakataa. Analoga yule, anafanyaje yule, yule anafanya hivi. Sasa ile clip sasa ime return back.
lakini mkikaa wenyewe ndani mnakubali.
Imerudi nyuma. Ile clip imerudi nyuma. Umeona hiyo? Wewe ushasikia watu wa Simba wanasema kwamba Yanga anafanya vizuri.
Wapo wanaozungumza na wanaweka wazi kwamba Yanga imewaacha mbali, ndio maana wameweza kutoa ubingwa mara tatu mfululizo.
Nani? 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 Na akisema hivyo anaambiwaje? Na akisema hivyo anaambiwaje? Akisema hivyo anaambiwaje?
Sijawahi sikia wamemvua cheo.
Akisema hivyo anaambiwaje? Hana wasfa. Mimi huyu nimemwambia huyu kwa sababu huyu yeye ameshika mpini. Sasa asiwanyoshee visu wanachama wa Yanga wakavuta ikawa wakaumia. Umeona? Asiwanyoshe kisu wanachama wakavuta.
Nafasi yake anarudi arudi.
Mimi nimesemaje? Sikiliza, mtoto akinyia mkono uwezi ukaukata.
Mnausafisha.
Umeona? Watu wamekuja wamezungumza, babu tumsamehe yule alichokifanya nini. Sasa si unaona hapa nimekaa kimya namsikiliza anapoongea tu. Sasa kama ataendelea kuisifia Yanga, labda ngazi za juu ndo atasema kwa nini nimemrudisha. Lakini mimi nimefurahi kwa sababu kaongea kwenye media na kaonekana, na mimi naongea nikiwa mzee wa Yanga, mzee wa kibuyu.
Tamu.
Brother, mimi Yanga sio kwamba mimi nimeikuta ukubwani. Yanga mimi nimeikuta muda mrefu. Yanga mimi nimekuwa nayo, na sio nimekuwa nayo Yanga, nimekuwa nayo kwanza tawi lao la African Temeke
Elfu tisa mia ngapi hiyo?
68 66 African Temeke.
Dosa yupo kwenye viuno vya babake.
Hajatoka hata kwa hata huyo mama kusema kwamba atamzaa Dosa bado. Umeona hiyo? Simba na Yanga walikuwa na magrupu yao hayo.
Mawili.
Yanga ilikuwa African Temeke, Simba ilikuwa Good Hope. Umeona hiyo? Baadhi ya vitimu vidogo vidogo sana kama vile Tiger, si Yuno, si Wimbo walikuwa wanachomoa chomoa mule. Mimi brother niko Yanga, nashikwa mkono naenda uwanja wa Ilala ule na kakaangu. Tunaenda kuangalia mpira. Kina Kapela, kina Boy, kina nani wakati huo. Sasa mimi na sumu ya Yanga ndani ya kichwa changu. Mtu akiiponda Yanga mimi nafsi yangu huwa inauma sana kabisa, inauma. Sasa kwa kuwa mjukuu wangu yeye kama alizungumza vile, mimi nikaona kwamba amefeli. Watu wameniambia bwana achana naye, umeona, tumsamee tu. Kwa hiyo mimi nasema namrudisha tena upya. Mimi nikiwa kama mzee wa station. Mimi unajua hapa watu wanadharau, lakini mimi ndo mzee hapa station. Hapa station mimi ndo mzee.
Mzee wa kibuyu.
Kinachowashinda wazee hapa wote mimi nakimaliza. Mimi ndo mzee wa station. Kuna swali lilikuwa gumu sana la kugombana gombana hapa. Watu karibuni wanataka kutoleana mivisu, lakini mimi nimelimaliza kwa usafi kabisa. Kwa hiyo mjukuu wangu, welcome again. Can you know? You are welcome again.
Sawa.
Na wale walikuwa wanaona basi waone huyu mtoto mdogo kaomba radhi, umeona alichofanya kakosea, basi inshallah.
Kwamba lazima kurujuani anakoenda kwa babu yake, sio mtoto mdogo tu bwana.
Umeona hiyo? Wewe usikaanza kuongea kwenye media wewe mchunga ng'ombe ni wewe mchunga ng'ombe nini?
Sio kwani nifanyaje?
Hawa ndo sikiza nikwambie. Hawa ndio wanampoteza poteza mjukuu wangu.
Aje hapa Masatu.
Huyu Yanga sana ujue huyu.
Naomba kae katikati Masatu.
Huyu Yanga sana huyu.
Mimi
Lakini wanampoteza huyu.
Maiki huyu asikie.
hawa wote rafiki zangu, na huyu hapa ni rafiki yangu mkubwa, ni kakaangu.
Huyu na Kisugu anampoteza. Sio rafiki yako, sema huyu kakaangu.
Huyu ni kaka yangu. Unanielewa bwana? Lakini akatoto akawezi.
Kwa nini?
Dosa na akili timamu kuliko wanayanga wote walioko hapa.
Umeona, umetaka tutukane. Wewe ndio umetaka tutukane.
Sasa mimi tena.
Ndio. Wewe ndio umetaka tutukane.
Dosa ndio nisikilize mimi.
Wewe ndio umetaka tutukane.
Dosa ndio mwenye akili timamu.
Sasa endelea kutukana.
Kuliko wana Yanga wote. Hata injinia kama atasikia. Kusikia kama station na mtu ni Dosa.
Umeona tatizo hilo?
Wale wengine wote ni pele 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 pele. Lakini huyu hapo ukitaka mwanamchezo katika watu wote wa Yanga walio station, Dosa ndio mwanamchezo.
Sasa wenyewe hawatakiwi kusifia
Na shida Dosa umri unamhukumu kwa sababu Yanga haijui. Na Yanga kweli watamuua. Kwa sababu Yanga ni Mswahili. Itikadi ya Yanga kusifia wachezaji hawana. Na ita mtolo, nakwambia mwambie babu yako akazani kusomea kurujuani. Hao watu sio wazuri. Dosa mimi nakuonya. Mimi Yanga naijua. Ndio maana mimi sinajua, mimi sinamjua Dosa, ndio nasema Dosa ana kiti mama.
kwamba alitekenya mitambo Dosa.
Nani? Kaka yangu mwezi Dosa. Hiki chuma hiki baba. Acha nacho.
Sasa amwezi kwenye nini?
Kanini?
Mimi najua. Kuko hivi Dosa.
Kwenye nini? Tena umemuuliza swali zuri, kwenye nini?
Dosa.
Kwenye nini?
Nakuonya mdogo wangu, watu wa Yanga pamoja napenda timu ijui, lakini angalau utakutoa roho.
Kwenye nini?
Yanga hana sifa ya kusifia wachezaji wa Simba. Bora ukasifia nje ya
Furahishwa na mwanaume mmoja pale Simba anavaa jezi namba 13.
Sema Leonel, sema Leonel.
Anaitwa Ateba.
Ah, anza jina mwanzo.
Sio umeelewa Jafet?
Sema Leonel Ronaldinho Ateba.
Jafet, umenielewa? Kuna mtu anavaa jezi namba 13 ndani ya Simba Sport Club.
Wanayajua
Anaitwa Ateba. Yule jamaa mimi ananivutia. Na moja lilonivutia, amereceive mpira katikati ya mabeki wa Azam.
watatu.
Kuna beki mmoja wa pembeni wa Azam anaitwa Pascal Msindo, licha ya kumgonga gonga.